Sikiza.
Amen. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote.
Ehe.
Amen. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
Unasikia? Alafu
mkanijaribu kwa njia hiyo.
unijaribu. Yaani Mungu amekupatia nini? Nafasi.
Amen.
Mwambie mwenzako Mungu anakupatia nafasi. Mwambie Mungu anakupatia nafasi. Mwambie Mungu anakupatia nafasi. Usiongee wewe, mbona umefunga mdomo? Ama una mdomo? Ama wewe unaongea akiwa na Thomas peke yake. Mwambie Mungu amekupatia nafasi. Sawa. Nijaribu kwa hiyo njia. Mwanangu, ushawahi kumjaribu Mungu kwa hiyo njia? Ushawahi kumjaribu Mungu kwa hiyo njia? Ama wewe ni mtu wa kulia tu, Baba niombee. Eh? Sawa, mimi ninakuombea. Mungu amekupatia nafasi. Unijaribu. Uone kama sitakubariki. Lakini nyinyi mnapenda kujaribu kwa kubeti. Kwa Mungu hakuna betting.
Amen.
Ako sure na kile kitu anasema. Wewe unaweza weka beti kama jana sijui kulikuwa na Man City sijui na nani. Mwingine akaweka ile. Kwa Mungu hakuna betting. Mungu ako sure. Bariki. Amen.
Amen.
Mama, si unataka kutendewa? Na unataka kubarikiwa. Alafu hii huduma ya kuimba, mbona hutaki kuimba? Si ujiunge hata kama ni kwaya. Eh? Mbona hutaki kuimba? Eh? Utajiunga lini? Siku yoyote. Mungu akubariki. Amen. Ushaijaribu Mungu kwa hiyo njia, watoto wangu? Au mnajaribu kwa ombea? Hapo huwa mnajaribu. Umeenda ukarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakwambia unijaribu uone. Yaani ako sure. Nijaribu uone.
Amen.
Mwambie mwenzako, hebu jaribu uone. Mwambie Sara, jaribu uone. Hebu jaribu uone. Jaribu uone. Mwambie mwenzako, mgeukie. Mwambie jaribu uone. Mungu anakwambia ni jaribu. Jaribu uone. Jaribu uone. Kama mamako ata enjoy. Atashukuru sana mpaka muvalishe taji baba. Amen.
Amen.
Mwambie jaribu uone. Ongea na huyu mama. Uone kama ile ndoa haitakuwa na amani. Sara, mwambie jaribu uone. Wewe umemjaribu mpaka umekaa chini. Mungu akubariki. Ushamjaribu kubariki. Wewe mwambie jaribu uone. Amen. Kuna watu walipewa roho. Unaona hata mtu yeyote unapofungua biashara usipotangulia Mungu, hiyo kazi itaenda itakufa. Bwana huku mjaribu Mungu. Amen. Yaani umepata kataji kako unasema nikimtolea Mungu kanapungua. Alafu kakifilisika, ipi ambayo itakuwa imepungua zaidi? Mungu hapendi kusauliwa mtoto wangu.
Amen.
Mimi nakufunza hii. Maana mimi nilipata kujua siri ya Mungu, unakuwa karibu na Mungu sana. Wewe angalia mtu anayejitolea kwa Bwana. Labda atoe akinung'unika, lakini akitoa kama moyo wake ni msafi, hata maisha yake yanakuwa safi.
Amen.
Yaani vijia vinafunguka tu. Hata unaweza kazi ukakosa kwenda kazini na ukalipwa. Na wenzako wakakosa kulipwa, wewe ukalipwa. Neema Bwana. Kuna mtu hapa pengine hii Disemba ako live na analipwa. Yuko? Ainue mkono nikupigie makofi sana. Wewe umepata kibali. Yuko? Mmoja. Hakuna? Ukienda live unakatwa. Si Mungu akupatie neema wewe ukienda live usikatwe. Kuna live zingine watu hawakatwi.
Amen.
Hata mimi nilikuwa nafanya kazi pale tulikuwa tukati tunahesabiwa. Amen.
Amen.
Unapokea mshahara wako vile vile. Na umekaa ndio uko nyumbani. Maliza. Anzia pale pale umeachia.
Amen. Amen. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Anasema Bwana mlijaribu kwa njia hiyo, anasema si John, sio pastor.
Amen.
Huyu uliyemtafuta leo, huyu ambaye unategemea neema kutoka kwake, huyu unategemea miujiza kutoka kwake, nijaribu kwa hiyo njia. Mtoto wangu, sisi huwa tumeokoka sana mpaka lile neno la Mungu anakwambia kila siku, nasema kile ninachokipata ni kidogo, hakinitoshi. Sasa tangu ukipate kinakutosha kweli? Hakiwezi kukutosha. Mjue yeye ambaye anapeana atakaye kutosheleza juu ya maisha yako.
Amen.
Biblia inasema msiwe na roho ya jiwe, kuweni na roho ya nyama.
Amen.
Maana roho ngumu hutangulia maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Amen. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka.
Na kusikiza. Yaani hautapewa, unafanya kumwagiwa.
Amen.
Zinamwagwa. Kama ingekuwa nimesema mchawi atakufa, ningesikia kanisa lote linapiga makofi. Lakini kwa sababu ni mahubiri ya matoleo, eh? Asifiwe Mwokozi.
Amen.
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 Umesikia hiyo? Muone kama sitawafungulia madirisha na kuwa, kumbe Mungu anafungua mbingu juu yako wewe uliyemjaribu, juu yako wewe uliyejitolea ili ubarikiwe.
Amen.
Huduma nzuri ni ya kumtolea Bwana.
Amen.
Hapo ndipo utajulikana kweli kama una hata mwanaume asiyepanga na wewe. Mwanangu hapo fikiria mara saba sabini. Wanaume, ikiwa tunapenda wake zetu tupange na wao.
Amen.
Mshirikishe mke wako. Sidharau mwanamke. Mwanamke alipewa akili nyingine ya kuhifadhi vitu kwa nyumba, na wewe umepewa akili ya kuharibu pesa na unazitafuta wewe. Lakini mwanamke Anajua ni nini hakuna na watoto kesho watakula nini. Wewe ukitoa 500 unaona kama kuna bandali kila siku. Shirikishe. Sasa na wewe ukishirikisha Mungu kwa kila jambo juu ya maisha yako, Mungu naye anasema na kumwagia baraka. Sasa na wewe unaposhirikisha mke wako ukitoka na kuombea.
Amen.
Amen. Kule mahali atakwenda asikose, lakini ukimdharau ile neema ambayo ilikuwa ameachilia kwako kwa ajili ya kwamba umeunganishwa, utapokea kile chako peke yako ambayo utakuwa unakula na yeye, na ndio pale unaishia maisha magumu. Na maandiko yanasema huyu mke wako ni msaidizi wako.
Amen.
Yaani inamaanisha nyota yake inaweza kukusaidia, maombi yake yanaweza kukusaidia, si kazi zingine za nyumbani. Sisi ndio huwa tunaelewa maandiko, tunawafanya wake zetu kama wafanyikazi, lakini sio hivyo. Ule ni msaidizi wako wa kila kitu, hata mkipanga pale mnaweza saidiana. Siwadharau wanaume, lakini kuna wanawake wengine wamepewa akili kuliko wanaume. Si kwamba na wadharau, ni mmoja wa 10. Sasa wewe unaweza linganisha na mwanamume ambaye akitoka hapa anaenda kukunywa pombe, alafu mwanamke akipata pesa yake analisha watoto. Ni nani ambaye ana akili? Mwanaume ambaye akipata pesa yake anaenda kununua malaya, na huyu akipata pesa yake anajua nyumba inadaiwa. Ni yupi mwenye akili? Mwanamume ambaye akipata pesa yake anakimbilia mgokaa, anakwambia sina pesa, lakini akosi ya mgokaa, akosi ya sigara na akosi ya PK, na pale ndani hakuna kitunguu, na kitunguu ni shilingi 10, lakini yuko radhi anunue ile, kama hana pesa nyingi ananunua gomba, maana gomba ni rahisi. Na shilingi 20 unachukua bunda. Na pale kwa nyumba hakuna chumvi. Sasa bibi anabidi aende kwa jirani aombe, na wewe pale unatafuna mgokaa, umeweka miguu juu. Una akili wewe? Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna? Umeshindwa na huyu bibi. Sasa huyu ukikaa naye vizuri, anaweza kukusaidia akakutoa katika miraa, akakutoa katika gomba.
Amen.
Maana hata kitabu cha Paulo inasema yule mwanaume mbaya mke wake akiwa mzuri, amen, huenda akamsaidia na akatakasika na akawa mzuri yule mwanaume.
Amen. Amen.
So nijaribu kujaribu Mungu kwa hiyo njia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata nataka nimwambie kitu kuhusu nadhiri ya mtoto wake ambayo aliiweka. Amen. Ukitaka Mungu afurahi juu ya hiyo nadhiri, si kwa kusherehekea kwa kula peke yake. Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza, mtafutie Mungu bahasha, mtolee shukurani na umwambie Mungu asante kwa kuniponya mtoto wangu. Amen.
Amen.
Bahasha ile itangulie ndio chakula. Lakini tukienda kukula tu na tukirudi tumesherehekea, lakini haujaondoa nadhiri. Ama mjui? Amen.
Amen.
Kwa hivyo kutoa nadhiri ni kumfurahisha Mungu, sio wanadamu.
Amen.
Maanake wengine watakuja kukula pale na wakuseme vibaya, lakini kama umetanguliza bahasha, hata wakikuongelea vibaya ina ulinzi.
Amen.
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 Kuna ulinzi ya yale maneno. Maana kuna wengine watakuja pale, wanaweza kuja kuachilia tena magonjwa na akaanza, kwa sababu wewe umeenda kusherekea au kuweka hukutanguliza Mungu na ulinzi. Kwa wanatanguliza shukrani kwa Bwana.
Amen.
Bila hivyo ndoa zetu nakuwa na shida. Sasa sisi mabwana zetu wengine hawakufanya hivyo.
Amen.
Amen.
Chochote, Biblia inasema chochote tanguliza Mungu kwa.
Kwanza.
Hata wana wa Israeli walikanywa wakitoa mahindi shambani, wanaambiwa ukivuna tu ile ya kwanza tolea Mungu. Hata wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati walikuwa wanaagizwa, wanaambiwa ng'ombe wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, hakikisha umeenda kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunasahau, tunakumbuka Mungu baadaye. Ndio maana huwa naambia mtoto wangu, ukifungua kazi kama hujamtanguliza Mungu, usije kulaumu ukalaumu Yerusalemu, jilaumu mwenyewe kwa tamaa yako.
Amen.
Ukitanguliza Mungu umetanguliza ulinzi. Na sisi huwa hatupendi kuambiwa. Baadaye ndio nasema nafungua kazi na inakufa. Na najaribu hii kwa sababu umemkaribisha Mungu kwa mdomo, lakini kwa roho yako umebeba hiyo tamaa. Unaenda kuangalia mahali unasema hapa mahali ni pazuri kweli kweli, kunapita watu, si shida kupita watu. Wanaweza pita wasione na wengine wakauza. Na wewe uko hapo na wengine unaona pitwa wewe. Na vitu vimekaa kama sanamu. Unauza nguo mpaka ichakae. Mpaka wewe mwenyewe useme wacha niivae mwenyewe. Yaani tangu ni mpya mpaka uifanye dustbin. Umeweka kwa jua kwa sababu unaona ni nzuri, ni display mpaka ikawa ile inaitwaje ile? Si display tena ni nini sasa? Eh? Wazungu. Kile kitu kingine kinakaa cha nyuma kabisa kinakaaje? Inakuwa ama ni over display. Amen. Na ndio maana Yesu alipozaliwa, maandiko inasema Yusufu na Mariamu walichukua bahasha wakaenda Yerusalemu. Pale kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa nani? Ha? Simeon. Akamtolea Mungu sadaka kwanza. Yaani Yesu alikabidhiwa katika madhabahu. Sisi tunaleta watoto tu hivi. Yesu mwenyewe alipelekwa na wazazi wake cha kwanza.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ile neno unaona hata utoe sadaka mtu asipokuambia, asipokuombea. Utoe fungu la kumi mtu asipokuombea, haijalishi Mungu amekwambia nijaribu kwa hiyo njia.
Amen.
Sasa Mungu mwenyewe anajua huyu amenijaribu kwa hiyo njia. Huyu pastor hajui, lakini huyu mtoto. Tukiwa na mioyo migumu utakuwa na umbea tu katika roho zetu. Jaribu Mungu kwa hiyo njia. Wewe unajaribu wanaume pasipo kujaribu Mungu. Unajaribu wanawake pasipo kujaribu Mungu. Ati nilikuwa nakujaribu tu. Endelea. Sikiza. Mimi sitaki utoe sadaka yako ukose kujua unatolea namna gani.
Amen.
Eh?
Amen. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ni nani ambaye hataki kubarikiwa? Wale ambao hawataki kubarikiwa wanyoshe mikono. Na wale ambao wanataka kubarikiwa wanyoshe mikono. Basi fanya vile Mungu anasema, mtoto wangu.
Amen.
Yaani uone kama sitaachilia baraka bado.
Amen.
Yaani mpaka jirani akija kikuomba unasema nilijua tu. Hebu kuliko huo unga uharibike uingie baridi, peana tu. Uko na sofa set lakini unaona haifai, maana umeona nyingine nzuri na hauna ugumu wa kununua.
Amen.
Uko na kitanda unakiona hiki si hadhi yangu saa hii. Uko na TV unasema ya kwamba si wakati wa kuangalia kitumbo.
Kazi unasema si wakati wa kuajiriwa, ni wakati wa kuajiri.
Amen.
Unaenda saluni unasema si wakati wa kukaa na kuenda kutoa pesa yangu, niajiri watu nisongwe hapo na watu wangu.
Amen.
Uone kama sitakufungulia. Amekuhakikishia. Yaani Mungu ana uhakika ya kwamba ukimjaribu kwa hiyo njia pasipo kunung'unika, utoe sadaka yako kwa roho. Tena unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimegundua hii sadaka ambayo Mungu anaizungumzia. Sadaka ambayo Mungu anaizungumzia ni ile kitu unaitoa hapo, unasikia roho yako ina feel guilt fulani.
Amen.
Lakini si kale ka shilingi 10 unakafinya huko, unakachagua huko ndani. Huko hivi. Kama unajua pale kuna mtambo mwingine kule kwetu ulikuwa mwenye mtambo anaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tigidi, tigidi, tigidi. Kabla hizi mashine ilikuwa zijakuja za kubonyeza. Gidi, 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 gidi.
Amen.
Sasa kuna watu wengine mtu anatafuta ya kwanza, anakuwa kama kipofu na ana sensa ya akili, yuko ndani ya kwanza. Hii ni 20, hii ni 10, hii ni shilingi 5. Ainuliwe. Amepata kile anatoa. Sasa hiyo ana raha. Alafu Mungu akikausha, unalaumu Yerusalemu. Unaombewa vibaya na nani? Na wewe mwenyewe unamwibia Mungu. Sasa umebaki tu kusengenya watu, maana unakula jeuri yako. Na ukitoa kitu ama ununue kitu ama ununue fani kama hii, ubariki kanisa. Amen. Usikitoe kwa lengo la kutamani pasta ama kujipendekeza kwa pasta. Ama ununue fani kama hii.
Amen.
Usitoe kwa lengo la kutaka kuonekana na watu.
Amen.
Fanya kile kitu ukiwa na lengo ya kwamba nimemfanyia Mungu wangu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hiyo ndio njia Mungu anazungumza nayo. Mnijaribu kwa hiyo njia. Muone kama sitafungua milango ya madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Hebu sikiza, maliza. Zinafanya kumwaga hapo mlangoni kwako.
Amen.
Watu wakikumwagia uchawi, Mungu anakumwagia ya baraka. Watu wakikumwagia maneno, Mungu anakumwagia baraka.
Amen.
Maana umemjaribu Mungu na unamjitolea kwa Mungu. Unajua huduma ya kutoa ni kujitolea. Amen.
Amen.
Umjaribu kwa hiyo njia. Alafu
Amen. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
unaona? Ushamtolea Mungu, alafu Mungu anasema kwa ajili yenu nitamkemea yule aliyekuwa anakula maisha yako, aliyekuwa anakula ndoa yako, aliyekuwa anakula kazi yako, aliyekuwa amekufanyia roho ya chuma ulete.
Amen. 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 Amen.
Yaani hii maandiko yako wazi. Amen.
Amen.
Yako wazi na unaelewa kabisa kile inamaanisha. Hata hapa hakuna pata kwamba atakuombea afanye nini. Amesema ukimtolea tu na ukiona roho yako imetoa kwa moyo msafi, ile sadaka inaenda kunena, inakemea mapepo, inakemea magonjwa, inakemea laana, inakemea madhabahu inayokutafuna.
Amen. Amen.
Asanteni kwa wale wanaoelewa, lakini wengine wagumu au mikono yao ni mizito sana. Ni 50, sitaki kujua. Lakini yule mmoja ambaye Mungu atamugusa, usimuonee wivu akihudhuria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maliza.
Amen. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake.
Yaani hakuna kitu chako ambacho kitaguswa na maroho ya kishetani kabisa.
Amen.
Chako ni chako. Anasema kwa ajili yenu, yaani si mtu mmoja hapa, wale wote watakaojitolea kwa Bwana kutoa sadaka zao.
Amen.
Mtu anayenyemelea maisha yako, wewe unaona mambo yako hayako sawa, badilika kwa Bwana kwa hiyo njia. Mimi sitaki kukudanganya na kusomea andiko na unaelewa na maanisha nini,
Amen.
na wala sitaki kuwa pasta mwizi, ni wewe uibie Mungu mwenyewe, eh? Amen. Sina haja ya kukuibia mimi, wala sikuletwa madhabahuni niibe.
Amen.
Hata naomba Mungu nikiwa ni mwizi aniue hapo ukiona, lakini wewe ukiwa mwizi ukumbane na Mungu wako mwenyewe.
Amen.
Ukimwibia Mungu maisha yako yakiwa mataiti, hata uende wapi, hata uende uombewe na nani, njia ni moja tu.
Amen.
Ukitaka kuona milango yako ikifunguka, biashara yako ikifunguka, ndoa yako ikiwa na amani, hata hizo nguvu za kiume Mungu atafungua. Amesema atamimina, sasa anamimina. Eh? Amen.
Amen.
Uko kimya sana mpaka mnanitishia. Hello? JERUSALEM Fire Church, unanisikia? Unanisikia? Kinyamaza sana mnanitishia. Anasema pastor ongea peke yako. Eh? Nasikia mtoto wangu? Eh? Amen. Mama, unanisikia? Kabisa. Evi unanisikia? Mama, shikamoo. Hebu nipite hapo kuliko nirudi kule. Ulipona? Eh? Eh, Mungu akuponye. Hiyo maroho yasikurudie tena. Mama, unanisikia? Eh. Nasikia vijana. Eh? Unaitwa nani wewe? Dorcas. Monica. Wewe ndio yule wa mama wa maombi pale. Kwani kuna mpaka wangapi? Hebu Monica nyosha mkono. Moja, mbili. Wewe sio Monica basi. Simesema alafu mwingine Monica. Unasikia muli? Me? Jaribu kwa hiyo njia uone kama hao watu hata watakupatia oda kubwa hao. Eh, wewe wewe upate oda kubwa kubwa. Mama, shikamoo. Amen. Unijaribu kwa hiyo njia, umekataa kukaa juu. Yaani mnahuzunisha, ni kama unafikiria yaani nitoe hiyo pesa yote. Wacha tuombee sadaka zetu. Mwenye kunisikia amenisikia. Kama Mungu atataka niendelee Jumapili ijayo nitaendelea. Amen. Ona hata mimi nikiweka mfukoni ile itatoka ni hiyo. Kama ni 10,000, kama ni 100, kama ni 1,000, kama ni 500. Lakini wewe chagua. Kuna mwingine anapanga akiwa nyumbani. Yaani anaficha pale ndani mpaka kwa viatu anaona Mungu asione. Amen. Jamani. Tuinue sadaka zetu. Na nataka uombee maisha yako. Nakupatia dakika 2.
Uombee kazi yako, kama we ni fundi kwa ndoa, kile ambacho unataka ukiombee, kitamkie kupitia hiyo sadaka. Tuamini, tuende mbele za Mungu sote sasa kwa zaidi ya dakika 2, ujiombee hiyo sadaka yako na kupatia ruhusa. Moja, mbili, tatu, twende. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Umetufunza Baba yangu, sitaki kuwa mwizi, nataka kuwa Baba kuwajibika, ili ukaweze kufungua madirisha. Umeniambia nikujaribu kwa hiyo njia leo Bwana, na kujaribu kwa hiyo njia. Sadaka hii naitoa kwa ajili ya watoto wako wote ambao wamefika mahali hapa Baba. Yeyote atakayeenda kuweka chochote Baba kupitia kwa madhabahu. Kuna wamama hapa Baba wanahitaji kuombewa juu ya maisha yao na nyumba zao na watoto wao na kazi zao. Na ndio maana Baba, nisipokutolea sita na nguvu. Wacha nikutolee ili Bwana wangu kanizidishie nguvu. Nami ninapoombea yule ambaye hana kazi akapokee kazi, napomwombea kwa ajili ya huduma akaweze kupokea huduma, napomwombea Baba kwa ajili ya familia yake akaweze kuona muujiza. Wewe ni Mungu unayeweza yote, Yesu. Asante kwa wale wote wanaokutamkia yale yote yanayohitaji. Wengine wanaomba Baba kwa ajili ya kwamba watoto wao wasikose fizi za kwenda form 1. Wengine wanaomba ya kwamba wasikose fizi, Bwana ukatende. Mwingine anaomba kwa ajili ya kazi, huduma, kwa ndoa, maelewano, mume wake arudi, mume wake awe na amani, watoto wake wote wakabadilike, kama wana maadili mabaya, Mungu wote wako mbele zako na wamekuinulia hiyo sadaka. Baba, wengine wanakutolea kwa ajili ya kwamba madhabahu za kwao zikavunjike, maroho zikavunjike, mapepo yakavunjike. Umesema mwenyewe Baba ya kwamba tunapokutolea, tunapokujaribu kwa hiyo njia, unaenda kukemea wale wanaokula maisha yetu,
Unaenda kukemea wale ambao Baba wanatuingilia, unaenda kukemea wale mapepo, unaenda kukemea yale magonjwa, unaenda kukemea yale magonjwa, unaenda kukemea, unaenda kukemea wakati huo ambao unaenda kutolea. Ninaamini Baba, unaenda kukemea, unaenda kukemea kila nguvu za giza, unaenda kukemea kila mapepo, unaenda kukemea kila machawi, unaenda kukemea magonjwa yote, maroho zote zinazotuandama Baba yangu Masia. Kumbe kuna watu, kumbe kuna watu ambao Baba yangu wanatusema vibaya, wanatuwazia mabaya, wananyemelea maisha yetu, wametuinulia madhabahu, wametuinulia uchawi wao kwa maisha yetu, kwa watoto wetu, kwa kazi zetu, kwa ujana wetu, kwa umama wetu, kwa uzee wetu, kwa utoto wetu. Kuanzia sasa hizo maroho zote Baba umesema tunapotoa hiyo dhabihu inakemea mapepo, wanakemewa, wanakemewa, wanakemewa. Sadaka yako ikanene, sadaka yako ikavunje hizo madhabahu, hizo madhabahu za kina bwana, hizo madhabahu za kina bibi, hizo madhabahu za watoto, hizo madhabahu za mababu, za manyanya, za ukoo, za familia, za mila, za desturi, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, watu ambao hawaolewi, hawatolewi mahari, hizo madhabahu ni baba baba, watu hawazai, hizo madhabahu ni baba baba, watu hawaendelei, hizo madhabahu ni baba baba, watu hawana kazi, hizo madhabahu ni baba baba, rimamonia, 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 hiyo madhabahu zikavunjike, hizo madhabahu zikavunjike, hey, madhabahu, hey, madhabahu, hey, madhabahu, hey, madhabahu, watu ambao wanatudai, wanatuendea kwa wachawi, wanatumania maroho ya manyoka, wanatutumania maroho ya mapepo, nene ikakemea ule uchawi, ule uchawi, ule uchawi, ule uchawi wa mandoto, ule uchawi wa maukimwi, huo uchawi wa magonjwa, huo uchawi ya presha, huo uchawi ya vidonda vya tumbo, huo uchawi wa asma, huo uchawi wa masikini, huo uchawi wa madeni, huo uchawi wa kurudi nyuma, huo uchawi ukakemewe, ukakemewe, ukakemewe na ulichoshikilia, ukakemewe na ulichoshikilia, ukakemewe, ikakemewe hiyo mapepo wanaofunga milango yako ya pesa imefungika, watoto wako wamefungika, nyumba yako imefungika, kuanzia sasa kemewa, yakakemewe, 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 yakakemewe. Magonjwa ya kuumwa na tumbo ikitenga siku zako, unaumwa.
Tunapotoa madhabahuni, Mungu wangu, tunajua wazi kwamba Baba yangu unaenda kutubariki. Mikono yetu ikagusane na utakatifu wako, ikagusane na uwepo wako. Tunapotoa Baba yangu, tusilaniwe bali tukabarikiwe. Baba, tusipungukiwe bali tukazidishiwe. Ni Mungu mwaminifu. Kuanzia sasa tunapoinuka Baba na kuja madhabahuni, wacha Mungu katuonekanie, na maana tunakujaribu kwa hiyo njia, ili ukafungue milango na madirisha. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tutoe sadaka zetu, tutoe. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Baba maishani mwangu. Wambea wakisema Mungu wangu tukuza wewe maishani mwangu. Haya Mungu, haya Mungu, ya kumtukuza Baba, ya kumtukuza Baba, ya kumtukuza Yesu, ya kumtukuza Baba, ya kumtukuza Yahweh, ya kumtukuza Mungu, ya kumtukuza Baba, ya kumtukuza Yahweh. Wewe Baba, wewe Baba, wewe Baba, wewe Bwana, wewe Baba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, Baba yangu wanishangaza Baba, wewe Baba wanishangaza Baba, wewe Mungu wangu wanishangaza Baba, mengi nimeyaona wanishangaza Baba, Baba yangu wewe wanishangaza daima, Ameniona, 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 kwa nyumba yangu, kwa kazi zangu, watoto wangu, ujana wangu, Baba, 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 shida zangu, shida zangu, adui zangu, watesi wangu, amewaona, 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 amewaona. Wapi shangwe? Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye Sioni haya, sioni haya, sioni haya kwamba nimeokoka. Nimeokoka. Oh, mimi nafurahi kwamba nimeokoka. Oh, natembea nikijua kwamba nimeokolewa. Natembea nikijua kwamba niko huru. Nimeokoka, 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 nimeokoka. Acha niimbe imbe, acha nisifu sifu, acha niimbe imbe, acha nisifu sifu. Nimeokoka, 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 nimeokoka.
Sasa kumepambazuka, yeye siku ya Bwana yaja kwake. Kumepambazuka, siku ya Bwana yaja. Wewe, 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 Baba ni wewe, Yesu wangu ni wewe, Baba yangu ni wewe, Mungu wangu ni wewe, Baba yangu ni wewe, nyumba yangu ni wewe, kazi yangu ni wewe, wewe Baba ni wewe, wewe Baba yangu wewe, Yesu wangu ni wewe. Yesu. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nitukuze Baba, niacheni niende nikatukuze Yesu. Niacheni nicheze, nachezea Baba, niacheni nicheze, nachezea Yesu. Kaiwa kwa Kaiwa kwa mama kaiwa. Kaiwa kwa mama. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene, Yesu ni munene, wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene. Ngai wakwa ni munene, Yesu ni munene, Yesu ni munene, Ngai wakwa ni ayaya. Okula matunda, matunda, okula matunda, matunda, okula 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 matunda, matunda, matunda. Aya, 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 aya. Umwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie waganga, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Chomeka leo. Pepo iliyoshindwa anachomeka leo. Baba ya mapepo anachomeka leo. Moto, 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 moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka. Pale kwa nyumba yako, pale nyumbani, kule kwa kuzaliwa, kule kwa wazazi, moto umewaka. Aye, uchawi, leo wanachomeka, kule muganga, leo wanachomeka, kule maroho, leo wanachomeka. Choma, choma, choma mapepo, choma, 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 choma majini, choma, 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 choma maroho, choma, choma magando, choma, choma mapepo, choma, choma magando, choma, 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 choma leo, choma, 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 choma leo, choma. Roho ya kukataliwa, roho ya masikini, roho ya kudharauliwa, roho ya mapepo, roho ya wachawi, roho ya mapepo, roho ya wachawi, roho ya mapepo, roho ya machawi, roho ya mapepo. Choma, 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 moto, moto, moto. Chomeka. Maroho ya nyoka, majini, kila mahali.
Akupe nguvu, Mungu akuponye, jaze Roho wako Mtakatifu, utie nguvu Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu ukakombolewe, kwa jina la Yesu ukafunguliwe, ukawe huru maisha yako, wekwa huru kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kinakuja kinyume na maisha yako kikakamatwe, kwa anga yako kikakamatwe, kwa nyumba yako kikakamatwe, kwa watoto wako kikakamatwe, kwa mume wako kikakamatwe, kwa mume wako kikakamatwe, kwa kazi yako kikakamatwe, kwa huduma yako kikakamatwe,
Kikamatwe, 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 kikamatwe. Weka kwa moto, weka kwa moto, weka kwa moto, teketeza mapepo, magonjwa, maroho, shetani, uchawi, ibilisi, mateso, ufukara, talaka, yote, utasa, katika
Wekwa huru.